Asisi ambayo hayati Askofu Desmond Tutu ameandika na ni kwa mtazamo wa Afrika, nayo inaitwa An African Canticle. Kwa hiyo nimeproject hapa, lakini nitaisoma kutoka kwenye kitabu hiki. All you big things, bless the Lord. Mount Kilimanjaro and Lake Victoria, the Rift Valley and the Serengeti Plain, fat baobabs and shady mango trees, all eucalyptus and tamarind trees, bless the Lord. Praise and extol him forever and ever. All you tiny things, bless the Lord. Busy black ants and hopping fleas, wriggling tadpoles and mosquito larvae, flying locusts and water drops, pollen dust and tsetse flies, millet seeds and dried dagaa, bless the Lord. Praise and extol him forever and ever. So I'm going to make a presentation about CYNESA. Ukiangalia kwenye program imeandikwa Laudato Si and CYNESA, lakini nahisi kwamba Laudato Si ni mada kubwa ambayo inahitaji muda wake wenyewe. Kwa hiyo nitaelezea tu kidogo kuhusu CYNESA, alafu nitaelezea ni jinsi gani tunapata inspiration kama CYNESA kutoka kwenye Laudato Si, alafu baadaye tutazungumzia kwa undani Laudato Si yenyewe. Nafikiri wengi wenu mtakuwa tayari pengine mnafahamu CYNESA ni nini. Title yetu tuna jina ndefu kweli, Catholic Youth Network for Environmental Sustainability in Africa. Na tuna nchi ambazo Afrika wanazungumza Kifaransa. Nafikiri baadhi yenu pia mnafahamu Kifaransa. Na title ya organization yetu kwa Kifaransa ndio hiyo pale. Nafikiri Morris anaweza akatusomea. Rallying call. Hiyo unaweza ukasema ni kama our motto as CYNESA. Yaani kitu ambacho kinatupa changamoto sisi kama wana CYNESA kwenda zaidi. Ni kwamba mwaka wa 1990 Papa Yohane Paulo wa Pili aliandika barua kuhusu amani. Kila tarehe 1 Januari ya kila mwaka Papa Mtakatifu anakuwa anatoa barua kuhusu amani, World Day of Peace. Na kwenye barua ya mwaka 1990 Baba Mtakatifu Yohane Paulo aliandika barua ambayo alikuwa anaweka kwamba ili tuwe na amani lazima tutunze mazingira. Na pale akasema kwamba moreover, a new ecological awareness is beginning to emerge, which rather than being downplayed ought to be encouraged to develop into practical programs and initiatives. So ile awareness lazima ikuwe reflected kwenye programs na initiatives. Na sisi kama CYNESA tukalichukua hili na tukasema kwamba vijana wa Katoliki tumefahamu wito wetu, jukumu letu katika kutunza mazingira. Kwa hiyo kutokana na ile awareness tufanye nini? Ndio tukaamua kwamba tutengeneze mtandao wa vijana wa Katoliki Afrika kwa mazingira endelevu. Kwa hiyo kwenye title yetu kuna Catholic, kuna youth, kuna network, kuna environmental, kuna sustainability na Africa. Kwa hiyo haya maneno yanamaanisha nini? Catholic, kwamba sisi ni vijana wa Katoliki. Sisi pia ni vijana youth, ni kwamba kati ya miaka 18 na 35, lakini kuna watu ambao wana zaidi ya miaka 35 ambao kwenye they are young at heart. Tunasema kwamba bado ni vijana. Kwa sababu pia kuna vijana ambao kati ya miaka 15 na 35, lakini ukimwangalia ni kama babu hivi, sio? Kwa hiyo inategemea na moyo wako uko vipi yani. Na ile energy ambayo unayo. Network, kwamba sehemu yote ambayo kuna vijana CYNESA pia ipo.
Ndio maana tunajaribu yani kuwa na mtandao katika Afrika nzima. Environmental, kwamba topic ambayo sisi tunaangazia ni mazingira. Sustainability, tunaangalia kwamba vizazi vya sasa hivi na vizazi vijavyo na Afrika, kwamba Afrika ndio bara la hope. Hope nini kwa Kiswahili? Tumaini, bara la tumaini. Ukiangalia kwenye ile map ya Afrika utaona zile nchi ambazo CYNESA sasa hivi ipo. Nafikiri kwenye hawaja indicate pia kuna Nigeria pale, West Africa na Ghana. Hii map ya kitambo kidogo. Kwa hivyo ukiangalia tuna nchi ambazo, kwa sababu hii conference yetu ni AMECEA, tuna nchi tatu ambazo ziko kwenye AMECEA ambazo ziko kwenye CYNESA sasa hivi. Kuna Kenya, Tanzania na Zambia. Bado tujafika Malawi, tujafika Uganda, tujafika wapi kwingine? South Sudan, Sudan, Ethiopia, Eritrea. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo bado inatusubiri. Ukiangalia Afrika Kusini, Afrika Kusini kwenyewe tupo, Zimbabwe, lakini kuna Namibia, kuna Angola, kuna Lesotho, kuna nchi nyingi za Afrika Kusini ambazo bado pia hatujafika. Na West Africa na North Africa. Kwa hiyo ni tumaini letu kwamba nyie ambao mpo sasa hivi na mmefahamu kuhusu CYNESA mtatusaidia tuweze kufika na hizi sehemu zingine. Kwa hiyo sisi, our inspiration is from St. John Paul II, kama nilivyosema kwenye ule waraka wake wa 1990 ya World Day of Peace. Na baada ya hapo ndio mwaka 2012 kama vijana tukaungana tukasema tutengeneze mtandao wa vijana ambao utatusaidia kuelewa zaidi kanisa linatufundisha nini kuhusu kutunza mazingira, ile ambayo ni Catholic Social Teaching ambazo Brother Sule alizungumzia hapo awali. Kwa hiyo hata kabla Laudato Si haijaandikwa tulikuwa tayari tushaanza kuangalia na kutafakari jukumu letu na wito wetu kama vijana wa Katoliki ni nini. Tayari alipresent Dr. Romanus zile issues ambazo zinatukumba hapa Afrika kwa mtazamo wa sayansi, na hizi statistics ni tayari ni za kitambo kidogo, lakini kipindi hicho kulikuwa na ripoti fulani ya United Nations ambao walikuwa wanaangalia the key environmental issues in Africa. Kwa hiyo ukiangalia upande huu kuna hizo issues, kuna deforestation, ukataji wa misitu, kuna threats to biodiversity, kuna soil erosion and land degradation, kuna pollution, desertification, overfishing, uhaba wa maji, access to potable water. Alafu ukiangalia huku ni nchi za Afrika ambazo hizi issues zinatokea. Kwa hiyo ukiangalia deforestation ndio issue kubwa zaidi yani kwenye nchi nyingi za Afrika. Tunapoteza misitu yetu lakini kwa kupoteza misitu kwamba pia tunapoteza na biodiversity kutokana na hilo. Alafu kunakuwa na land degradation. Kwa sababu ukipoteza misitu basi inamaanisha kwamba ardhi inakuwa ni haina miti na inakuwa ni rahisi kupoteza udongo na nini. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunaangalia, na utapata kwamba kuna nchi nyingi na mashirika mengi yana focus kwenye kupanda miti kwa sababu ya ile issue ndio kubwa zaidi kwenye nchi nyingi za Afrika, lakini pia duniani utakuta hizo issues zipo. Sasa Catholic Social Teaching, wangapi wanafahamu Catholic Social Teaching ni kitu gani? Catholic Social Teaching, wangapi washawahi kusikia au wanafahamu? Haya, basi Catholic Social Teaching inamaanisha yani yale mafundisho ya kanisa. Kanisa ina mtazamo upi kuhusu jamii, ina relate vipi na jamii, na ni baadhi ya mambo ambayo alizungumzia Brother Sule. Kwa mfano issue za siasa, issue za haki na kutunza mazingira, na baadaye akasema kwamba sisi kama vijana lakini pia kama Wakristo tunaitwa na tuna wito wa kuangalia issue za haki katika jamii, na ndio maana katika nchi zetu utakuta Kwenye makanisa yetu, lakini pia kwenye watu wa dini mbalimbali watakuwa wanaangazia issue za haki zinakuwaje. Kwa hiyo Catholic Social Teaching utakuta iko rooted in scripture. Kwa hiyo hii ni kama mti hivi. Hapa kwenye roots kuna scripture, Biblia. Kutokana na Biblia kunakuwa na documents za kanisa tofauti tofauti ikiwemo Laudato Si. Lakini Laudato Si kama encyclical, kuna encyclical nyingine nyingi tu ambazo zishaandikwa na Baba Mtakatifu katika nyakati tofauti tofauti akiangazia topics tofauti tofauti. Laudato Si inaangazia mazingira, utakuta kuna encyclical nyingine ambazo zinaangazia haki za wafanyikazi kwa mfano na kadhalika. Kuna nyingine itakuwa inaangazia familia. Kwa hiyo kutokana na Biblia tunapata zile church documents. Kutokana na hizo church documents kunakuwa na zile principles za Catholic Social Teaching. Kwa mfano hapa kuna call to family, kuna solidarity, kuna ambayo alielezea Brother Sule, preferential option for the poor, kuna life and dignity of the human person, rights and responsibilities. Na kutokana na hizi principles basi unapata zile issues. Kwa hiyo kunakuwa na issues tofauti kama za justice, kunakuwa na issues za environment ambayo tunaangazia sisi na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio inakuwa ina cover Catholic Social Teaching principles. CYNESA tunafanya kazi gani au tunaangazia issue gani? Ya kwanza ni formation and awareness creation. Kama sasa hivi tupo hapa tunazungumzia, tunajifunza zaidi kuhusu sayansi na mazingira, tunajifunza kuhusu issue za haki, Catholic social teaching. Kwa hiyo ile inakuwa ni part ya formation. Tunazidi kujifunza zaidi ili tuwe na uelewa zaidi kuhusu kanisa linatuambia tufanye nini, na kucreate ile awareness kwamba tukitoka hapa na sisi tunakuwa mabalozi kwa vijana wenzetu kwenye parokia zetu, kwenye majimbo yetu kwamba Laudato Si inatufundisha nini na nini, kipi tufanye kutokana na uelewa huo. Kwa hiyo hicho ndicho cha kwanza, kwa sababu huwezi kwenda kufanya kitu kama wewe mwenyewe hujakielewa mwenyewe. Pili, tuna networking and advocacy training. Tunakuwa tunashirikiana na watu wengine na mashirika mengine katika kufanikisha malengo yetu kama CYNESA, kwa sababu dunia ambayo tunaishi na watu wengine. Ndio kwa sababu kwenye Laudato Si, title ya Laudato Si ni Laudato Si on Care for Our Common Home. Common, kwamba inatuhusu sisi wote, sio Wakatoliki tu, sio Wakristo tu, lakini kila mtu ambaye anaishi kwenye dunia. Ndio kwa sababu ukisoma Laudato Si mwanzoni, Baba Mtakatifu Francis anasema kwamba anawaalika kila mtu ambaye anaishi duniani. Hajaandika ile waraka kwa Wakristo peke yake au kwa Wakatoliki peke yake, lakini kwa kila mtu, kwa sababu sote tunaishi duniani. Kwa hiyo lazima tushirikiane na kila mtu ambaye anahusika ama inampasa kuhusika kwenye kutunza mazingira. Na kama wewe mwanadamu, kama upo duniani, basi inakuhusu katika ile issue. Na ndio kwa sababu kama kuandaa hii conference tumeshirikiana na Stockholm Environment Institute na wengine katika kufanikisha. Advocacy training. Kuna njia mbalimbali za kufanya advocacy, lakini kwenye sisi kama CYNESA tunaangalia jinsi gani kama vijana tunaweza tukachangia kwenye ile development ya policy processes. Kwa hiyo kwa mfano serikali zetu zitakuwa zinatoa sera mbalimbali katika kutunza mazingira au kwenye topic tofauti tofauti, lakini kwenye kufanya hilo lazima washirikishe na wananchi wao. Na katika level ya kimataifa kutakuwa kuna Umoja wa Mataifa ambao pia ina kwa mfano Nairobi pale kuna ofisi ya Umoja wa Mataifa kwenye issue ya mazingira, United Nations Environment Program. Nao watakuwa wanashirikiana na serikali zote duniani katika kutengeneza sera za kutunza mazingira. Na wanapofanya hivyo wanakuwa wanahusisha na jamii nzima. Kwa hiyo kutakuwa na serikali, lakini pia kutakuwa na wakilishi wa taasisi za jamii na kadhalika, civil society organizations. Sisi kama CYNESA tunashiriki pale na jukumu letu ni kufanikisha vijana wa Katoliki kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na wale ambao wanatunga zile sera, kuwapa fikra zao na kuwapa experiences zao kutoka kwenye jamii. Yaani nini kinafaa kiwe kinazingatiwa katika kutengeneza zile sera, kufuatia zile Catholic social principles ambazo tumezungumzia hapo awali. Alafu kutokana na hilo tuna area tatu ambayo tuna focus ambao ni environmental grassroots action.
Kwamba baada ya kufahamu, tumeshafanya formation, tumeshafahamu, tumeshafanya networking na advocacy, lakini Kenya tunapenda kusema kwa ground, kwa ground tunafanyaje sasa? Tukifika kwa ground tunafanya nini? Ndio tutakuwa kuna mambo tofauti tofauti kama kupanda miti, kufanya usafi kwenye mitaa, kufanya training kwa mfano kama issue za energy kwenye solar na mambo mengine tofauti tofauti ambayo unaweza ukafanya kwenye either kwenye parokia au kwenye jimbo kushirikiana na wengine. Kwa hiyo hizo ndio sehemu tatu ambazo za tuna focus kama CYNESA. Kwa hiyo ndio hii tena inaonekana hapa vizuri, kuna ile education and awareness, kuna networking and advocacy, alafu kuna promoting grassroots action. Kwa hiyo tuna principles zetu pia kama CYNESA kwamba wakati tunafanya hivi vitu tunataka tuvifanye kwenye njia ambayo ni spiritually grounded. Yaani tumejikita kwenye spirituality kwa sababu sisi ni Wakatoliki, sisi ni Wakristo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunafanya vitu tu kama watu wengine. What is special about us, what is unique about us is that we are grounded in spirituality. Ndio kwa sababu tunaanza kwa sala kwa mfano. Leo tumeanza conference yetu kwenye na misa takatifu. Pia tuko culturally sensitive kwamba kwa sababu tunafanya kazi kwenye nchi tofauti za Afrika, kutakuwa kuna tamaduni tofauti tofauti kwenye hizi nchi tofauti tofauti. Kwa hivyo kitu ambacho kinawezekana kikafanyika Kenya, inawezekana kisifanyike Nigeria. Inawezekana kinachofanyika Nigeria kisifanyike South Africa kwa sababu ya tamaduni za watu ambao wanaishi sehemu ile. Kwa hiyo lazima uangalie unapoenda sehemu fulani, tamaduni za wale watu zikoje na ni jinsi tunaweza tukafanya miradi yetu au tukafanikisha malengo yetu kwa kuzingatia tamaduni za sehemu ile. Evangelical, kwamba sisi ni vijana wa Katoliki, kwa hiyo ambacho tunakifanya ni ndani ya katika kusaidia kuinjilisha pia. Coordinated, kwamba tunachokifanya lazima pia kiwe na mpangilio fulani. Hatuwezi kuwa tu tuko katika nchi 10 za Afrika lakini hamna mpangilio wa kufanya mambo haya. Lazima tuwe coordinated vizuri, na kwa sababu tuna katika kila nchi tunakuwa tuna country director. Kama hapa Tanzania director wetu ni Desderi, atakuwa na timu yake. Kenya pia kutakuwa na timu yao, na Zambia vile vile, na nchi zote ambazo tupo vile vile. Effective, kwamba katika kujipanga vizuri pia lazima tuweze kuonyesha ni matokeo gani ambayo yanapatikana pale kwenye either kwenye parokia zetu au kwenye. Naona mnataniana hapo.
Ni sijui kwa Kiswahili nitasemaje, lakini ni mwanaharakati wa mazingira na alikuwa msomi sana, ni profesa, alafu ni Nobel Peace Prize laureate. Hiyo sasa sijui kama daktari atanisaidia kidogo. Alipigania sana environmental conservation in Kenya. Yeah.
Mshindi wa tuzo la amani la Nobel. Mshindi wa tuzo la amani la Nobel mwaka 2004, sio? Haya. Haya, collaboration. Tunashirikiana na taasisi mbalimbali katika kazi yetu kama nilivyosema. Kwa mfano hapa mmemwona Brother Sule kutoka Church Tanzania. Baadhi yetu tunawaona wawakilishi wa Stockholm Environment Institute. Tuna pia Eco Jesuit. Eco Jesuit ni shirika la majesuiti ambalo linadili na issue ya mazingira, pia tunashirikiana nao. Laudato Si Movement. Baadhi yenu mtakuwa mmesikia kuhusu Laudato Si Movement. Wangapi washasikia Laudato Si Movement? Laudato Si Movement. Laudato Si Movement ni nini?
Ni chombo ambacho kimeundwa kwa ajili ya kuhamasisha na kutoa mafunzo yote yanayohusiana na Laudato Si pamoja na kuhuisha roho ya ecological formation kwa dunia nzima, ambapo mwanzo ilikuwa ni Global Catholic Climate Change Movement, imebadilishwa kuja Laudato Si Movement.
Safi kabisa. Sawa. Laudato Si Movement.
Kama nilivyosema, ilikuwa kitambo ilikuwa inaitwa Global Catholic Climate Movement, imeanzishwa mwaka 2015. Na sisi kama CYNESA ndio tumekuwa kwenye baadhi ya yale taasisi ambazo zilikuwa kwenye kuanzisha Global Catholic Climate Movement. Yaani taasisi mbalimbali za Katoliki ambazo tayari zilikuwa zinahusisha kwenye issue ya mazingira zikaamua kuja pamoja ili kuwa na sauti moja kama taasisi za Katoliki ambazo zinahusika na issue ya kutunza mazingira. Dicastery for Integral Human Development kama nilivyoelezea tayari, pale kwenye Vatican pia wanatusaidia. Kuna Catholic Climate Covenant ambayo ipo Marekani. Catholic Climate Covenant wanasaidia kanisa Katoliki Marekani katika program za kutunza mazingira, nao pia tunashirikiana nao. Kuna Catholic Earth Care Australia, nayo pia ni taasisi ya Katoliki Australia ambao wanasaidia katika kutunza mazingira kule, pia ni washiriki wetu. Mwaka 2015 kulikuwa kuna Catholic Climate Petition, na kipindi hicho dunia ilikuwa inajiandaa kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kwenye issue ya climate change, UN Climate Conference, Paris Climate Agreement. Na kipindi hicho pia mwaka huo ndo kulikuwa kuanzisha Global Catholic Climate Movement. Kwa hii picha tunamwona mkurugenzi wa Laudato Si Movement, kipindi hicho ni GCCM, Global Catholic Climate Movement, Thomas Msuya, akimwelezea Baba Mtakatifu kuhusu ile petition ya GCCM, sasa ni Laudato Si Movement. Na kwenye ile picha unaiona pia nilikuwepo. Ingawa inaonekana ni kama Photoshop hivi, sio? Lakini nilikuwepo. Kwa hiyo kama CYNESA tunataka kufanya nini zaidi? Nimeshaelezea ambacho tunakifanya, ambavyo tushafanya, lakini kwenye mtazamo wetu tunataka kufanya nini? Tunataka tuunde Laudato Si Youth Centers. Kwa hiyo maono yetu ni kwamba kwenye kila nchi tutakuwa na Laudato Si Youth Center. Tayari kwenye kanisa tunajua tuna center mbalimbali za vijana, lakini tunataka tuwe na center ambayo ni specific kwenye issue ya Laudato Si Youth Center ambayo itakuwa inatoa mafunzo, itakuwa inasaidia vijana katika kuwapa training kwenye issue tofauti za mazingira, lakini pia kwenye uinjilishaji ambao tushazungumzia. Strengthen and grow the network in Central and West Africa. Kwenye ile ramani ya Afrika ambayo nilionyesha tayari, uliona CYNESA ipo kwenye nchi gani, lakini nyingi ya hizo nchi ni Afrika Mashariki na Kusini. Kwa hiyo nataka pia tuwe na chapter za CYNESA kwenye nchi za Afrika ya Kati na Magharibi. Enhance youth participation in policy processes. Nafikiri baadaye kidogo kwenye vipindi tofauti Alphonse na Cyprian wataelezea zaidi kuhusu hilo. Green entrepreneurship, nafikiri ulizungumzia kuhusu green jobs. Nataka kwamba wakati tunashiriki kwenye hizi issue za mazingira, pia tunasaidia kutoa ajira kwa vijana. Engage in research in faith and ecology. Kwa hiyo saidia pia na mentorship and leadership training, kwamba ambao wanapitisha ule umri wa ujana watakuwa wanawasaidia vipi ambao wanafuata nyuma yao katika uongozi. Kwenye CYNESA Award tunasema start where you are. Sababu wakati mwingi watu wanatuuliza sasa tuanze vipi sasa? Nataka kuanza CYNESA, tuanze vipi? Start where you are. Kwa hiyo kama uko chuo, kama uko kwenye jimbo, kama uko kwenye parokia, anza pale. Angalia ni jinsi gani unaweza ukawashirikisha vijana wenzako. Use what you have. Kwa hiyo unaangalia ni resources gani ambazo unazo tayari ambazo unaweza ukazitumia. Kwa mfano kama kwenye hii conference tumeangalia tukaona tunawafahamu Stockholm Environment Institute, kwa hiyo tukawaalika waje watusaidie kwenye kutoa mada, tukawaalika NACHP. Kwa hiyo sisi inawezekana tusiwe yani ndani yetu kama CYNESA tuwe tuna wataalamu, lakini tuna zile networks ambazo tunaweza tukazitumia kuwapata wale wataalamu watakuja kutusaidia. Kwa hiyo use what you have and then do what you can. Kwa tunasema you cannot save the world alone, but you can contribute, you can make a contribution, sio? Kama wale watu ambao tumewataja kama Baba Mtakatifu Francis, kama Wangari Maathai na wengine.
Na wewe pia unaweza ukatoa mchango wako kama kijana by doing what you can. So that is what you or youth can do. Kwa hizo hizi ndio contacts za CYNESA. Kwa Tanzania unaweza kuwasiliana na Desideri, lakini hizi contacts za ofisi zetu pale Nairobi. Alafu hapa pia kuna sala ya Mtakatifu Francis wa Assisi ambayo pia inatusaidia kwenye kazi zetu. St. Francis of Assisi, pray for us that we may protect human life, that we may protect the creation, all of God's creatures, that we may always bring Christ to our world. Amen. Asanteni sana kwa kama kutakuwa kuna maswali, nafikiri bado tuna muda au kipa anasemaje?
Yeah, ratiba inasema tunafaa kuwa tumeenda lunch, tulichukua muda kidogo, lakini we still have good time to have our lunch. Na lakini kwa sasa tunafungua kama kuna mtu ambaye anaweza akawa na swali, you can ask about CYNESA. Unaweza, yeah, you are invited to ask right now. So just feel free. We are not tied by these papers. We are very strong to be tied by papers. Labda ulete ropes, hizo zitatufunga kidogo. So yeah, feel free to make it interactive. If you have any question, you can pose it to Anne. Yes, thank you.
Mimi nina swali.
Sijui kama utapata maji. Inafanya ndio.
Sisikii au niongee kwa nguvu zaidi? Nilikuwa na swali kwa utani. Kati ya vitu ambavyo tumejifunza kuwa ni changamoto kwa movement za vijana nyingi ni resources, be it financial ama sijui kama ni knowledge ama chochote. Sasa najiuliza CYNESA wao wanajipanga vipi kwenye hili swala na nani anawapa support, any sort of support, any sort of resources kwa ajili ya kuendeleza hili, na mna mipango gani kwa mbele? Kama sasa hakuna, mnaangalia vitu gani ili kuwezesha kufanikiwa malengo yenu?
Hilo ni swali zuri sana kwenye issue ya resources. Na kwenye experience yangu kuna, especially in Africa, ukiangalia organization nyingi za vijana zinakuwa yani zina very short time span. Yaani ikianzishwa ni organization nyingi sana ambazo chache sana ambazo utapata yani zimedumu zaidi ya miaka 5 hivi. And from my experience hiyo inatokana na vitu viwili kwamba of course kwenye organization za vijana kama tulivyosema vijana ni moshi. Kwa hiyo unapita. Kwa hiyo unakuta ambao wanaondoka hawapati muda wa kufanya mentorship na leadership vizuri. Kwa hiyo unakuta ambao wanakuja baadaye inabidi ni kama wanaanza tena upya. Na kwa sababu ya ukosefu wa hiyo continuity inakuwa sasa basi ni vigumu kwa wale ambao wangeweza kutoa resources wawe na ile confidence kwamba hawa tukiwapa resources baada ya miaka 5, 10, 15 kutakuwa na ule mwendeleo wa zile projects ambazo zimeanzishwa. Kwa hiyo nahisi kwamba that's one of the challenges ya kuattract support kwenye organizations za vijana. Kwa hiyo si kama CYNESA tunataka sasa kufocus sana kwenye mentorship na leadership training, ili kwamba wakati tunakwenda kwenye watu ambao wanaweza wakatupa support, yani tuweze kuonyesha kwamba hapa kuna sustainability ambayo kwamba tukitupa resources sasa hivi baada ya miaka 10, 15 unaweza ukaja na ukaona matokeo ya zile resources. Lakini ni kweli nilivyosema ni changamoto kubwa kupata resources. Na sisi kama CYNESA tumejikita sana wakati ambao tulikuwa tunaanza kwenye kutumia social media, especially wakati tunajaribu kujenga network Afrika. Najua mnafahamu kwamba especially travel in Africa, kusafiri Afrika is very expensive. Ukiangalia kama una book ticket kutoka tu hapa Nairobi, Dar es Salaam kwenda Nairobi, cost ya ile ticket inaweza kuwa ikawa sawa kama kutoka Nairobi kwenda Dubai. Yani cost is almost the same. Na kuna changamoto tofauti tofauti kwa sababu kama utasema utakwenda kufanya training ama Workshops na nini ambayo inakuhitaji ku travel, it becomes very, very difficult and challenging. Even within our own countries, it's very difficult. So tukasema let's focus on kutumia social media and use of internet to build those networks. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kulink na Catholic youth movements ambazo tayari zina presence kwenye social media. Kwa mfano ambao wako South Africa, kwenye miaka ya mwanzo mwanzo tulikuwa tunawasiliana sana kutumia Facebook sababu walikuwa wana groups nzuri za Facebook na WhatsApp. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia hizo kwenye kufanya training na communication. So far tumejaribu kuwasiliana na taasisi mbalimbali. Sasa hivi tuna programs na WWF Africa. Tuko ndani ya African Youth Thematic Leadership Hub. Kwa hiyo kuna organization kama tano za vijana Africa ambazo zipo kwenye ile program ya WWF na wametupa support kwenye hilo. Lakini pia sasa hivi kuna taasisi ambazo pia zimekuwa zina ile interest kwenye hii topic ya ecology and religion. Kwa hiyo watu wanaangalia zile connections na ethical implications and values and principles na jinsi gani hizo zinaweza zikatusaidia kwenye kuaddress ecological crisis. Kwa hiyo nafikiri in the next 5 years or so kuna uwezekano kwamba kukawa na a lot more support. Na nafikiri kwamba kwenye CYNESA sisi we are in a unique perspective kwa sababu we are both a youth organization lakini pia a faith-based organization. Kwa hiyo wakati inashindikana kwenye kupata resources as a youth organization, tunajaribu yani kuweka emphasis kwenye issue ya faith-based. Kwa hiyo hii inakuwa inatusaidia. Which is a bit different maybe kwenye organization ambayo it's purely youth organization and civil society. Ikishindikana pale ndio inakuwa basi ndio hivyo. So that's one element. Alafu pia tunajaribu sana as a network, kwa sababu one of the possibilities tunatumia ni kwamba kwa sababu tunajua kwenye kanisa Katoliki there are many youth movements ambazo zina exist already. Na ukienda kwenye majimbo fulani, dioceses, wakati mwingine wanasema, "Ah, CYNESA tena is another organization. Hatutaki, we have so many organizations already. We do not want another one." So in such cases tunawaambia kwamba we do not want to start another CYNESA program in your diocese. We just want to empower and build the capacity of the existing youth movements that are already in your country or in your diocese. Kwa hiyo inatusaidia kubuild ile confidence na trust kwamba we are not coming to take over. We are not being a threat. We just want to build the capacity of what already exists. So hiyo inatusaidia pia ku make best use of the limited resources ambazo tuko nazo. But ni changamoto ambayo tunaendelea kupambana nayo. We are trying to find creative ways of dealing with it and attracting more resources for this work.
Next.
Yeah, asante. Nadhani swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza ni kama dada yetu ameliguzia, but I wanted to ask, given that the Catholic Church itself is a very big organization, first of all, how many are you in Kenya, in Tanzania, and I think in Uganda, which is the East African countries? Because you just said that you are planning to expand to West Africa and Central Africa. And secondly, what exactly is the challenge with the growth? I mean, given that, as you just explained, you are within the Catholic Church and Laudato Si is a Catholic Church movement which talks about what the Catholic Church itself preaches. What has been the difficulties that you faced that, for example, the whole of Africa does not actively participate in the Laudato Si movement?
Yeah, thanks, Lawrence. Let me begin with the second question, because I think it's a very interesting question. One of the things that what I've observed in the Catholic Church is, because of the hierarchical nature of the Catholic Church, is that for anything to happen in terms of different initiatives and programs and so on, it follows that hierarchical Organization. So to give an example, right now the AMECEA bishops are planning to, will be meeting shortly, and they have Care for Our Common Home as the topic. Now, they meet every 4 years, the AMECEA bishops. Laudato Si was written in 2015. So their last meeting as AMECEA bishops was 2018. But you see, it has taken them 7 years to come to this topic. And it's 7 years when they will now be doing an assessment of the implementation of Laudato Si in the AMECEA region, and then coming up with guidelines on how to advance that work. So you can see that because of that hierarchical nature, which there's a saying in the Catholic Church that things move very slowly, but they move anyway. You can see that it's like CYNESA, we've been a few steps ahead of the bishops, but we are not at the top of the hierarchy. So we are at the bottom, but we are moving quicker. But our growth and our advancement has also to rely on a decision made at the top. So even though we've done some work, it means that after this AMECEA plenary, after the bishops meet and they come up with certain recommendations, we still have now to go back to the Kenyan bishops, the Tanzanian bishops, Zambian bishops, and say, hey, we've seen that you've adopted this document. This is how the youth through CYNESA can help implement the resolutions adopted out of this document. And this is what we've already done. So that's one of the challenges in terms of growth. It's that CYNESA and the way CYNESA started was more of a grassroots effort rather than top down, which is usually the case. And so it takes some time to sort of build the relationships and the understanding of what CYNESA is, so that it can gain a foothold in parishes and dioceses and so on. In some places it works easier than in others. So in some dioceses in Kenya, for example, in Malindi, in Murang'a, we've had an easier time than other places. Because unfortunately, sometimes it depends also on the interest of the guy who is on the top. Some guys have focused on different things, particular interests on different things, and ecology or other issues come later. But the fact that now focusing on this topic this year, it means this is an opportunity for us. I'm aware that in Southern Africa, their conference is called, the acronym is called IMBISA. I think it stands for Interregional Meeting of the Bishops in Southern Africa. There are a lot of acronyms in the Catholic Church. So I know that I'm aware that IMBISA tackled Laudato Si as a topic maybe 3 or 4 years ago. So you can see they are a few steps ahead. But in terms of numbers, a country like South Africa is considered wealthy in terms of resources, but there's only 3 million Catholics in South Africa, even though it's a population of like 80 million. So the church there may not have as much influence like maybe the church in Tanzania or Kenya would have, or Nigeria in that case. So we are also hoping that once this momentum catches up in the different regions, in West Africa, they have their conference is called RECOWA. And I hope that also they will tackle the ecology, because in West Africa they are looking a lot at the issue of migration, because of course they have many young people who are getting on boats to try to get to Europe and so on. But you can link very strongly the issue of migration with the environment as the root cause of is driving as a driver of migration. So we also want to see how we can leverage on some of those cross-cutting issues to generate interest in what we're doing and to give us that momentum. The first question was about our...
I think you've answered the two questions, because one of them was on your numbers and the reasons why the growth is stunted and why you want to expand to West Africa and Central Africa if you don't have real growth in Eastern Africa.
Yeah.
Thanks, Tara. Mine is not a question, it's just a strategy, because from your presentation, I didn't see any presentation of a, we call it like a strategic plan of CYNESA, because there are global issues which are being discussed at global level, where at times as youth can go ahead of the church. Yeah, because we also country based and country have their own agenda. For example, The recent discussion about the blue economy, so that you can have the countries which are affected, so that becomes a chapter of blue economy. So we focus there as youth, not as a church, because at times we limit ourselves. And when you talk about global issues, but what you want to bring is the field. And especially if you want to work as youth, because some of Jana Moshi, by the time those guys will discuss this thing again, you'll be 42. So it will never be a new agenda. So it's good to have a strategic plan, and have regional basis. Yeah, East Africa, what is the issue in East Africa about climate change, which you think you can even say what is common. Drought is a common thing, which is very, even IGAD is now worried about drought. Okay? You go to coastal regions, what is the issue? The rising sea levels become an issue. The issue of fishing and other things, the blue economy. And I think that way you'll attract other partners, the UNEP, others, they will be interested in your agenda, than when you limit yourself and you don't have the strategic pointers as CYNESA. Because there's a lot of potential in terms of numbers and also in terms of even capacity, because these are young scientists, they're the ones who will be talking about this climate change and thing. From the scientific perspective, how can you use this asset to tap that? So I think there's a lot of potential. It's only a matter of strategizing. That's it. Thank you.
Thank you. That's a very good point, and I'm sure we're always having brainstorming sessions around how to really identify our specific kind of niche areas that we can be the kind of flagship that help to carry along everybody attract partners. Any other questions? Maswali mengine? I think guys are hungry. So yeah, if there are no any questions at this stage, please feel free to approach Desderi. Desderi is our country director for Tanzania, and you can approach me, Alphonse. There are a lot of people around who you can talk to about if you have questions about CYNESA, how to be involved, especially Desderi, because he's majority of you are from Tanzania and can explain more about what is happening in Tanzania, jinsi gani mnaweza mkashiriki. So Desderi, will you have a session on like CYNESA Tanzania?
Yeah, we'll find out.
Nilikuwa tu nikifikiria kuhusu Laudato Si. Mimi ndio kwa mara ya kwanza nimesikia nilivyoona hiyo invitation na alivyoielezea hapa Brother Sule, iko very enriching, inaenda beyond the simple concepts, ina connect science na faith na maisha yetu na jinsi tunavyoangalia vitu, tunavyoishi. It's a very interesting concept, or sio concept, sijui niite nini, whatever it is, sawa. Lakini nilikuwa nafikiria pamoja na kwamba CYNESA ni kitu cha vijana wa Katoliki, naona kama vijana wengi wa Kikristo wangebenefit kutoka hapa. Kwa hiyo kwa sababu Laudato Si ni kwa ajili ya watu wote, itakuwa vizuri pia CYNESA ikifikiria namna ya kufikia wale vijana ambao sio Wakatoliki, lakini na hakika watarespond kwenye Laudato Si. Kwa labda ni kitu ambacho kama Laudato Si Tanzania chapter ama as a region mfikirie. Ibaki kwa movement ya Kikatoliki ndio, lakini ambayo iliwavuta na vijana wengine wa Kikristo kuelewa na kutake action.
Yeah, I absolutely agree. And I probably didn't capture some of those elements in my presentation. Lakini kama alivyosema Brother Sule, kitu moja ambacho tumeobserve in the last few years is that Laudato Si imekubalika pengine hata zaidi kwa people from other Christian traditions and even non-Christians than within the Catholic Church itself. Kwa mfano, kuna organization inaitwa Green Anglicans. So Anglikana pia wametengeneza wana network yao inaitwa Green Anglicans, na pia wana Young Green Anglicans. So ni kama CYNESA lakini ya Anglicans.
Na tumekuwa tukishirikiana nao in some of our activities. I don't know about Tanzania, maybe mnaweza mkatafuta na wao mkashirikiana. Lutherans pia wamekuwa very active. In fact, Lutheran World Federation kwenye UN Climate COPs, they always send a youth delegation to represent the Lutheran World Federation. So wao wamekuwa ni kama wanatupa best practice kwamba na sisi tunaweza tukarudi kwenye Catholic Church tukawaambia, hey, in terms of youth representation kwenye hizi decision making processes, tayari tuna example hapa kwenye Lutherans, wao wanatuma vijana kwenye kuwakilisha kwenye UN Climate Conference, na sisi pia tunaweza tukapata nafasi yetu pale kwenye ile space. One of the other things ambazo tumekuwa tukijaribu ni kutengeneza Interfaith Youth Forum focusing on the Great Green Wall Initiative. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na African Union, some discussions around how we can create an interfaith youth movement ambayo inaweza ikawa ni driver kusaidia kwenye project ya African Great Green Wall Initiative, kwa sababu ile problem iko kwenye nchi zenye Sahel ambao population kubwa pale ni Waislamu. Kwa hiyo if you want to do anything as a Catholic youth organization, you have to create some kind of interfaith movement. Kwa hiyo I absolutely agree, and it's something we are looking to see how to continuously build on and strengthen that sort of collaboration across interfaith. And in our last conference in Nairobi in 2019, we partnered with the Vatican, with UNEP and WWF. Ilikuwa ni conference ambayo ilikuwa ni interfaith in a way, where all the presenters came from different faith traditions, and the idea was to see how to connect different faith values from different faith traditions with ecology. And funny enough, wengi wao walikuwa pia wana reference Laudato Si. Kwa hiyo it's like Laudato Si imeset the pace or imetoa huo uelewa kwamba kila religious tradition has something to offer, and we can rely on that. So, and also UNEP itself has now a desk called Faith for Earth Initiative. So pia wale wana strategy yao ya ku engage different faith and different religions on environmental issues. And actually Alphonse is our youth facilitator, focal point for faith and environment at UNEP. So maybe you want to say something about how the interfaith stuff works with youth.
Thank you for that, and thank you, Jacqueline, for the questions. Thank you, Dr. Romanus and Lawrence, for your also observations. I would say regarding the engagement, it's just what Alan mentioned, just to reiterate on our engagement in, the nexus of faith and environment within policy processes internationally. I've been leading a lot of work within the global UNEP youth constituency on the nexus of faith and environment, feeding into every intergovernmental policy processes that happens within UNEP, but also in the broader UN system, because the UN has what we call the UN EMG, we call it Environmental Management Group, that brings together all the UN agencies to talk about environment. And because UNEP has now initiated what we call UNEP Faith for Earth Initiative, it's actually the first time people from faith traditions are getting like recognition within the UN system, because in the UN Charter, it's a very secular charter, you know. So slowly, these are baby steps. There is time that Alan keeps telling me he was there in UNEP attending some conferences, and then some people called them Hallelujah Boys, like, what are you doing here? We are talking about these policy processes, and you're here bringing like rhetorics of faith backings and things like those. And it's very important that right now you'll find 8 in 10 people globally align themselves in a particular faith. So this is a very huge population that we can really use to put what we have in documents down to actions. And faith traditions also, like, people of faith, or rather faith actors, Reach where even governments cannot reach. We have a lot of faith actors providing education. Even here in Tanzania, we were having a conversation yesterday with Gabriel and Eliaichi, and they were telling me how many universities here are owned by church. Very many hospitals, very many social amenities are owned by church. So these are very important actors that cannot be left out in these decisions that are taken. So I think we'll have another session tomorrow, maybe where I'll be talking about CYNESA involvement on policy processes. We'll be taking a very dive into the nitty-gritties of this. Thank you so much. Okay, naambiwa tumefika kikomo cha we will always have the privilege of interacting outside the corridors, but pia hapa. That's why we really don't want to be tied by the schedule per se, much as hatutaki pia tuwe vile watu wengine wanasema Waafrika sana, tuchelewe sana, lakini it's very good when we open it and make it very casual conversation and understand much out of this. That's why even the numbers are working at our favor. So kwa sasa tutamuinvite mmoja wetu atuongoze kwa maombi before grace before meals, alafu tuelekee sasa. Uliniambia unaitwa ukumbi wa chakula. Yeah. Yeah, for lunch. Otherwise, thank you so much, Allen. Let's give him a round of applause, please. Tumpe factorial, eh? Tutampa tatu tu. We are trying to be fair enough. So, tuanze 1, 2, 3. Allen nafikiri ameipokea. Sijui ataipokea kama vile. Asante. Thank you so much. And let's have someone to lead us in grace before meals. Desde, grace before meals.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa muda huu, tunasema asante kwa ajili ya yale yote ambayo tumejifunza. Tunaomba ukabariki riziki iliyoko mbele yetu, tupatie nguvu na afya ya kutumikia vyema. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni sana.